Nahodha wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba John Bocco, ambaye amekuwa na msimu mzuri, naweza kusema katika mechi zake tatu mfululizo ambazo ameingia, ameweza kuingia nyavuni. Amezungumza na waandishi wa habari baada ya game kumalizika. Nakumbuka kwenye mechi ya leo yeye ndiye aliyekuwa amesawazisha goli la Simba kwa kichwa baada ya faulu nzuri iliyopigwa na Shomari Kapombe.
Sio kitu kizuri kwanza kwa wachezaji, kwa sababu kabla ya msimu kama klabu na sisi wachezaji waga tunajiwekea malengo. Kwa hiyo kikubwa tunaendelea kupambana kwa msimu kwanza hujaisha. Matarajio ya msimu haujaenda vizuri mpaka sasa hivi ulipofika, lakini bado tuko katika mbio za ligi FA. Kwa hiyo tunaendelea kupambana, tuangalie nini tutachokipata katika msimu huu, lakini tunaamini tutaumaliza tu msimu vizuri. Unaweza sio bora kuliko misimu mingine, lakini lazima tumalize kwenye ubora fulani pia.
Kikombe ambacho pengine kina matumaini makubwa kwenu ni cha FA. Mikakati ikoje ama unawaambia nini mashabiki wenu kuelekea katika nusu fainali?
Kwanza nikianza na ligi, kwa ligi haijaisha bado, hatujaamini kama tumepoteza, kwa tunaenda kuimalizia ligi, lakini kikubwa pia tunaangalia pia na FA kwa kama wanavyosema liko mikononi mwetu kombe. Ni maamuzi yetu kama tuweze kulibakisha tena tuwe nalo au kuweza kuliachia liende sehemu nyingine, lakini kikubwa naamini kwa tunapambana katika ligi tuimalize, na pia tunapambana kwenye FA ili tuweze kufanya vizuri.
Kwako wewe.
Bocco, mechi ya tatu mfululizo mnafunga mabao, performance imekuwa nzuri sana. Nadhani imekuwa nini siri ya mafanikio na tutegemee nini mpaka mwisho wa msimu?
Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunipitisha katika hali ambayo ilikuwa kidogo ngumu, lakini ni kitu cha kawaida hata katika maisha ya kawaida, kupitia katika changamoto tofauti. Kikubwa nashukuru wachezaji wenzangu kwa support pia na walimu, na mimi kuendelea kupambana, naamini taratibu nitaweza kumaliza msimu vizuri kidogo.
Maneno ya wakosoaji wengi kwa kipindi ambacho ulikuwa ufungi ulikuwa unasikia, na ulivyokuwa unasikia ulikuwa unafanyia kazi vipi ili uweze kurudi katika fomu ambayo uko nayo sasa hivi?
Ni kawaida kwa mashabiki, kwa mashabiki siku zote wao wanapenda kitu kilichokupo bora. Kwa hiyo na sio tu katika mpira, hata katika maisha ya kawaida, ukopo katika hali nzuri watu watakusifia, lakini ukopo katika hali mbaya watu watakukimbia. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Kikubwa tunaendelea kupambana, binafsi tunaendelea kupambana ili kuweza kumaliza msimu vizuri kwa ajili ya klabu yangu.